Wokovu, amepokea Injili, amepata kuamini katika Injili. Injili ni habari njema ya wokovu. Na kama wewe umekwisha amini, maanake wewe ni muamini. Wewe ni muamini. So tunajifunza namna ambavyo unahitaji kuitika katika mwito wa Mungu, maana naye Mungu alikuita na wewe ukaitika. So ni mwitikio wetu katika mwito wa Mungu. Na pale chini tukasema waandike kwamba msamaha wa kweli. Msamaha wa kweli. Nafikiria leo ni tutajitahidi tutachambua kidogo msamaha wa kweli. Msamaha wa kweli. Kuna kitu kinaitwa msamaha wa kweli. Msamaha wa kweli. Na ni vizuri. Ni vizuri. Msamaha si msamaha tu. Dunia imefundisha msamaha tofauti na namna ambavyo Biblia inafundisha kuhusu msamaha. So tutaangalia msamaha katika maandiko umeandikwa vipi walipokuwa wanazungumzia kuhusu msamaha. So tunaendelea. Tulishia waraka wa pili wa Petero. Pia tulishia waraka wa pili au Second Peter chapter 1. Nafikiri hapo ndio tulistopishia, tuliachia. Ilikuwa Second Peter ama First Peter? Second Peter au chapter 1 verse 8. Yeah. Ni Second Peter chapter 1 verse 8 na verse 9. Na lilikuwa linakuwa jambo nzuri ukitaka kuelewa kitabu huwa kinaanza, unaanza na mwanzo wa kitabu. Ukianzia katikati huwa inaleta shida. So nashukuru kwa sababu somo kama hili kama unataka kuliona liko kwenye YouTube, ukienda ukasearch pale mwitikio wa mwamini, mwitikio wa mwamini katika mwito wa Mungu utaliona. Unaweza ona part 1, part 2, part 3 na tuko part 4. Na tunazidi kuchambua na kuona andiko inasema nini. So waraka wa pili wa Petro ama wa Petero 1:8 na 9 inasema hivi: maana mambo hayo yakiwa kwenu na kujaa tele, yawafanya ninyi kuwa si wafifu wala si watu wasio na matunda kwa kumjua Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Anasema maana mambo hayo, Maana mambo hayo. Punguza kidogo sauti ya strings. Namba 9 anasema maana yeye asiyekuwa na hayo ni kipofu, hawezi kuona vitu vilivyo mbali, amesahau kule kutakaswa dhambi zake za zamani. Unaona, kuna kutakaswa kwa dhambi za zamani. Kuna kutakaswa kwa dhambi za zamani. Je, tumefundishwa vitu miaka mingi kwamba unatubu mpaka, yani wewe umeshaokoka lakini bado unaendelea kutubu dhambi za zamani. Sijui za kurithi, sijui za kufanya. Itakuwaje babu kafanya dhambi alafu wewe unatubu dhambi yake? Je, kuna vitu ambavyo huwa viingia akilini. Huyu katenda kosa alafu wewe ndio utubu lile kosa. Ati usipotubu lile kosa, wewe ndio unapata adhabu ya lile kosa. Haistahili kabisa na si sawa. Sio sawa kabisa, si sawa. Tunakuwa tumeonewa. Kuna kitu mwandishi anasema kwamba maana mambo hayo yakiwa kwenu na kujaa tele. Na mali tumetokea tumepata kwamba mambo haya amesema hapa mbele kwamba maana mambo hayo yakiwa kwenu na kujaa tele yawafanya ninyi kuwa si wafifu wala si watu wasio na matunda. Mambo gani? Ni mambo ya kumjua Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya.
Tunahitaji kumjua nani?
Bwana wetu Yesu Kristo.
Tunahitaji kumjua nani?
Bwana Yesu Kristo.
Bwana wetu Yesu Kristo. Tunahitaji kuwa na ufahamu na maarifa yaliyo sahihi kumuhusu Bwana wetu Yesu Kristo. Atimo unapomjua Kristo, hivyo ndivyo na wewe unaanza kujielewa ndani ya Kristo. Usipokuwa na ufahamu ulio sahihi kumuhusu Bwana wetu Yesu Kristo, anasema kwamba namba 9, maana yeye asiyekuwa na hayo ni kipofu. Maanake usipokuwa na ufahamu katika ufunuo wa neno la Mungu ndani yako, utatembea kama kipofu. Haleluya. Utakuwa kama yule kipofu. Maana yeye asiyekuwa na hayo ni kipofu, hawezi kuona vitu vilivyo mbali. Vitu vilivyo mbali ni vitu vya rohoni. Haleluya. Vitu vilivyo mbali ni vitu vya rohoni, ni mambo ya rohoni. Kama wewe hauna kina kumuhusu Bwana wetu Yesu Kristo, utakuwa unaona hapa karibu, yani utakuwa unaona mambo ya kidunia. Ukiona mtu amevaa miniskirt, umeshaanza kelele zako, huyu anaenda jehanamu. Yaani ni hukumu tu. Ukishaona mtu amelewa, unasema huyu jehanamu imefungua mdomo kwa ajili yake. Badala kuonyesha pendo la Kristo kwake, wewe unatoa madhaifu yake. Kipofu haoni, kipofu haoni. So mwandishi anamaanisha kama una kina kumuhusu Bwana wetu Yesu Kristo, utatembea kama kipofu, manake hautaona mambo ya mbali, hautaona mambo ya rohoni. Utakuwa unaona mambo ya hapa duniani, utajaa dunia ndani yako. Hebu sikia vile anasema, maana yeye asiyekuwa na hayo ni kipofu, hawezi kuona vitu vilivyo mbali. Maana yake nini? Kutoona vitu vilivyo mbali, kutoona vitu vilivyo mbali, anasema maana yake ni nini? Amesahau kule kutakaswa dhambi zake za zamani. Kutoona vitu vilivyo mbali ni kusahau kutakaswa kwako kwa dhambi za zamani. Ndio sababu watu wanatembea kwa jinsi ya mwili, yaani unajiangalia vile ulivyo kwenye mwili alafu unajitoa max. Hatuenendi kwa kuona, tunaenenda kwa imani. Maanake kwamba imani yetu iko kwa kile ambacho Kristo amekwisha kifanya kwa ajili yetu. Ndio sababu anasema mbele zake hatuna hila, hatuna mawaa, mbele zake tu watakatifu. Ndio nikasema Jumapili iliyopita, mhubiri anasimama anasema hakuna mtakatifu. Hata mimi ukiniona hapa mbele, mimi si mtakatifu. Au umesimama uhubiria nani? Maana kipofu ataongoza kipofu. Kama wewe si mtakatifu, utanisaidiaje na mimi nipokee utakatifu? Haleluya.
Amen.
Unaposema hakuna mtakatifu, manake unaikashifu, unaidharau kazi ya Mwokozi Yesu Kristo. Ni kwa sababu hauna kina kumuhusu. Haujui maana ya yeye kwenda msalabani siku ya tatu akafufuka. Baada ya kwenda msalabani akafa, siku ya tatu akafufuka. Haujui maana yake ni nini. Ndio sababu unaweza ukasimama ukasema hakuna mtakatifu duniani. Haleluya. Lakini kama ndio sababu mwandishi anasisitiza tunahitaji kumjua Bwana wetu Yesu Kristo. Maana Bwana wetu Yesu Kristo ndiye ambaye ametukomboa katika mauti yake na kufufuka kwake. Haleluya.
Amen.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amen.
So muamini amenunuliwa katika damu ya Yesu Kristo. So kuna kitu amesema hivi, nafikiri tuligusia tena Jumapili iliyopita. Maana mambo haya yakiwa kwenu na kujaa tele, yawafanya ninyi kuwa si wafifu. Kumbe mwamini anaweza akawa mfifu.
Wala si wasio na matunda. Mwamini anaweza akawa asisae matunda. Maana ukiwa mfifu huwezi fanya nini? Huwezi ukasaa matunda. Mfifu wa kufanya nini? Wa kutaka kutafuta maarifa au ufahamu wa kina kumhusu Bwana wako Yesu Kristo. Ni vibaya sana kama ni mama ameoleka, anamjua sana mume wake lakini hamjui Kristo katika maisha yake. Inakuwa vibaya sana mume anajua mke wake zaidi badala ya kumjua zaidi Kristo katika maisha yake. Hebu sikia nikupe kitu hapa. Ukimjua mke wako zaidi au mume wako zaidi badala ya kumjua Yesu zaidi, bado kutakuwa kuna shida. Lakini ukimjua Yesu zaidi, ndio uponyaji unaingia katika maisha yenu. Haleluya. Maana watu wana focus katika mambo ya kidunia badala ya kufocus katika mambo ya roho. Furaha yako inatoka wapi? Katika mambo ya mwilini ama furaha yako iko katika mambo ya rohoni? Ushuhuda wako uko wapi? Kwa sababu umejenga nyumba kubwa. Ushuhuda wako uko kwa sababu unaendesha gari? Au ushuhuda wako uko katika mambo ya rohoni yasiyoonekana? Haleluya.
Amen.
So mwamini anaweza akawa mfifu. Mfifu maanake asisae matunda. Na tuliona kwamba mfifu ni mtu asiyetenda neno. Yaani mtu ambaye anasikia neno, baada ya kusikia neno akiondoka ameshasahau. Na Yakobo anasema tunapolisikia neno ni kama unavyojiangalia kwa kioo. Yaani asiyetenda neno ni kama mtu ambaye amejiangalia kwa kioo vizuri akajiona vile alivyo. Baada ya kumaliza akishaondoka kwa kioo amesahau vile alivyokuwa yaani amesahau muonekano wake. Amesahau vile alivyojitazama. Hapa tunapofanya sasa, tunajitazama katika kioo, tunajitazama katika neno la Bwana. Haleluya.
Amen.
So unahitaji baada, tulisema baada ya kulipokea neno la Mungu kwa upole, unahitaji ufanye nini? Uende kulitenda lile neno. Haleluya.
Amina.
Neno huwezi ukalitenda kama utalitafakari. Wakati umelipokea neno, you need to meditate about it. Tafakari, tafakari, kutafakari, kutafakari. Unapotafakari ndio linaendelea kuwa halisia, uhalisia, yani linaendelea kuwa uhalisia ndani yako. Na kwa sababu hiyo utazaa matunda kwa kila ambacho, maana unapokitafakari utapata ufahamu na utasema kwa ufahamu ulio ndani yako. Haleluya.
Amen.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Tulisema mwamini aliye mfifu asiye, maana ni asiye mtendaji wa neno. Mwamini aliye mfifu ni mwamini asiye mtendaji wa neno, na anaweza asisae matunda. Kutozaa matunda kumaanishi kwamba wewe si mwamini, lakini mwamini anaweza akawa asisae matunda, lakini ni mwamini. So kutozaa matunda haimaanishi wewe si mwamini. Wewe ni mwamini, lakini mwamini mfifu, hana bidii. Tulisema tunazaa matunda kwa ufunuo wa neno la Mungu. Tunazaa matunda kwa ufunuo wa neno la Mungu. Unapopokea ama unapopata ufunuo wa neno la Mungu ndani yako, ndio utakupelekea wewe kuweza kuzaa matunda. Utakupelekea wewe kuweza kuzaa matunda. So tunazaa matunda kwa ufunuo wa neno la Mungu. Na anaposema kwamba, anapozungumzia kipofu, maanake naye kipofu naye hawezi ona vitu vilivyo mbali, maanake vitu vya rohoni. So anasahau kuona vitu ambavyo viko mbali. So kusahau huko anasema kwamba umesahau kule kutakaswa kwako kwa dhambi za zamani. Waefeso 4:24 tunaweza somewa hiyo. Waefeso Ephesians chapter 4 24.
Waefeso 4. Waefeso 4:24 anasema, mkavae utu mpya,
Anasemaje?
mkavae utu mpya
Mkafae utu mpya.
ulioumbwa kwa namna ya Mungu.
So huo utu mpya tayari umeshafanya nini? Uko tayari. Huo utu mpya manake tayari uko ndani yako, umeshaumbwa kwa namna ya Mungu. Mkafae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Haleluya.
Amen.
Huo utu mpya hautafuti nje, huo utu mpya u ndani yako tayari. Maana Mungu anakaa wapi? Ndani yako. Mungu anakaa ndani ya mwamini. Haleluya.
Yes.
So utu mpya tayari unao. Anaposema ukafae, manake si kitu unaenda kukitafuta, ni kitu tayari unacho. So utakatifu wa kweli ni katika neno lake. Utakatifu wa kweli ni katika neno lake. Anasemaje? Anasema mkafae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Haleluya.
Amen.
Kweli ni katika neno lake. Kweli ni katika neno la Kristo. So utakatifu ni katika neno lake. Utakatifu si kitu unachokitafuta. Utakatifu ni kitu ambacho unasaliwa ndani, unapokea kama zawadi kutoka kwa Bwana. Haleluya.
Amen.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
So utakatifu ni katika neno lake. So utu mpya maana yake unao sasa, unahitaji kuufaa. Anaposema mkafae, hasemi kwamba ni kitu cha kwenda kukitafuta ndio ukifae. Maana yake, for example, nikwambia kwamba faa hiyo nguo, maana yake iko pale. Haleluya. So anaposema kwamba basi, anaposema kwamba mkafae utu mpya, maana yake mkafae ni kuchukua huko ndani yako tayari. Huo utu mpya unao, kila unahitaji ni kuuweka sasa, ni kuuweka utu mpya. Haleluya.
Amina.
Maanake unao sasa. Nani aliyeumba huo utu mpya? Ni Mungu. Huo utu mpya umeumbwa kwa namna ya nani? Ya Mungu. Maanake huo utu mpya, maanake anazungumzia asili. Haleluya.
Amen.
Ni kama kusema kwamba basi anasema nini? Mkafae asili mpya. Haleluya. Kufaa huku si kwamba wewe hauna asili mpya. Anapozungumzia hivi, kuna uwezekano kwamba unatembea nje ya asili yako. Sasa anataka ukafae, maana ufanye nini? Uanze kutembea katika asili yako, udhihirishe mwenendo unaofaa asili yako. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Ndio ukiendelea tu penye tumesoma namba 25 inasema basi ufueni uongo. So wewe kama unakuwa mtu wa kusema sema uongo, hiyo ni asili yako wewe. Hiyo ni asili uliyoipokea katika Mungu. So kama wewe unakuwa muongo muongo, maanake anasema fua uongo kafae asili yako. Maanake kwamba kila unachofundishwa kuhusu neno la Mungu, kwa sababu asili yako iko katika neno la Mungu, unaweza ukaiona. Tembea katika hiyo asili, dhihirisha hiyo asili kwa wengine. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
So mwamini roho yake ilipoamini, mwamini roho yake ilipoamini, roho yake ilifanana na ya Mungu. Roho ya mwamini ilipoamini, roho ya mwamini ilipoamini katika Injili, hiyo roho ilifanana na roho ya Mungu. Ndio sababu anasema aliyeumbwa na Bwana ni roho moja na yeye. Sasa mwamini hufai kusema kwamba naomba kufanana na Mungu. Tayari roho yako inafanana na Mungu. So ukiona mwamini anasema natamani kufanana na wewe, hakuna wa kufanana na wewe. We ni wewe, lakini si mimi. Mimi tayari roho yangu imeshachukua sura yake ambayo Bwana alikusudia mfano na sura yake katika mwanzo. Nimeshachukua tayari.
So ukiona watu wanaimba nyimbo kama hizo wanaomba kufanana na Mungu ama kufanana na wewe Mungu, manake wanacholishwa wanalishwa nje na kusudi ya neno la Mungu. Au nimesema mwamini roho yake alipoamini, roho yake ilifanana na ya Mungu kwa sababu siliungana pamoja. Au ulifanywa kwa namna ya Mungu. Mwamini amefanywa kwa namna ya Mungu. Ndio sababu anasema mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. So mwamini ameumbwa katika haki. Mwamini ameumbwa katika haki. Wewe hauombi haki mbele za Mungu. Wewe ni mwenye haki mbele za Mungu. Tuko pamoja eh? Hey, tuko pamoja?
Yes.
Mwamini haombi haki, ana haki ya Mungu. Mwamini ameumbwa katika haki, katika haki na utakatifu wa kweli. Andika hiyo Bwana, andika hiyo. Andika kwamba ulifanywa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Ulifanywa, mwamini alifanywa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. So ulifanywa manake uliumbwa, yaani ulisaliwa upya ndani yake. Umesaliwa katika haki ya Mungu. Umesaliwa hapo hapo katika ufufuo. Maana utakatifu manake ni Kristo kufufuliwa kutoka kwa wafu. Amekuwa mtakatifu. Tumeupokea huo utakatifu maana nasi pia tumefufuliwa pamoja naye. Wafilipi, twende tusafiri katika Wafilipi, kitabu cha Wafilipi 1:9, Wafilipi 1:9 mpaka 11. Usisahau tuko katika msamaha wa kweli. Tunajifunza kuhusu msamaha wa kweli. So utakapokuwa tukisema utakuwa inaingia vizuri. Wafilipi, Philips. Inaitwa Philips, mimi sijui. Philippians. Kwa Kizungu ni Philippians. Oh, Philippians.
Wafilipi 1:9 mpaka 11.
Yeah. Good.
Na hii ndiyo dua yangu.
Hebu ngoja nami nifike pale. Tumesema kwamba wakati Biblia inasomwa na wewe make sure pia unafika pale. Una confirm. Mimi usema tu kweli nimekuwa nikifuatilia mafundisho mengi, usipo confirm wewe unasikiza mahubiri ati unaandika tu kila anasema hicho. Wakati unakuwa peke yako unaanza kuangalia Bwana, unakuta kwamba si hicho alichokisema kabisa. Au yeye alichokisema wewe ulisikia tofauti ukaandika tofauti. So it's better confirm kwenye maandiko yako ni nini kinasomwa. Anasoma ya kweli. Ni vizuri. So anasemaje?
Na hii ndiyo dua yangu,
Na hii ndiyo tua yangu,
kwamba pendo lenu lizidi kuwa jingi sana.
pendo lenu lifanyeje?
Lizidi kuwa jingi sana.
So pendo lenu lisiti kuwa. So ni nani anasiti katika pendo? Ni mwamini. Si pendo la Mungu linasiti ndani yako, wewe ndiye unayesiti katika pendo. Haleluya. Yeah, haleluya.
Amen.
Utasiti katika pendo kwa kuendelea kujitazama katika neno. Ni kutumu katika neno, ni kuliishi neno la Bwana. Anasema kwamba na hii ndiyo tua yangu. Tua maanake ni maombi, ni Paulo mwandishi. Paulo ndio kaandika hii barua. Anaandikia Wafilipi, anaambia Wafilipi kwamba haya, hii ndiyo tua yangu. Ni kama kusema haya ndiyo maombi yangu, kwamba pendo lenu lisiti kuwa jingi sana katika hekima. So pendo linafaa lisiti katika nini? Katika hekima na ufahamu wote. Mwamini anafaa siti katika hekima na ufahamu wote. Ndio sababu mtu ambaye hajaamini akiongea na mtu ambaye amekuja kuamini Injili, wakiongea utaona watu wawili tofauti. Namba 10, mpate kuyakubali yaliyo mema. Kumbe yaliyo mema yako. Ili anasema ili mpate kuwa na mioyo safi. Tunahitaji kuwa na mioyo safi. So unapojua neno la Mungu, Ndiyo mioyo yetu inafanya nini? Inazidi kusafishwa. Nia zetu zinasafishwa kwa kuendelea kulitazama neno la Bwana ndani yetu. Mioyo yetu inakuwa safi bila kosa mpaka siku ya Kristo. Ni katika neno lake Kristo mioyo yetu inapokea usafi. Haleluya.
Amen.
Namba 11. Hali mumejazwa, ni hivyo? Hali mumejazwa matunda ya haki. Hali mumejazwa matunda ya haki kwa njia ya Yesu Kristo kwa utukufu na sifa ya Mungu. So kuna kujazwa nini? Matunda ya haki. Kuna kujazwa matunda ya haki. So pendo tulilopokea ni utimilifu wa kila Mungu alifanya. Narudia. Kuna mahali amesema kwamba na hii ndiyo hatua yangu, kwamba pendo lenu lisiti kuwa jingi sana. So manake pendo tulilopokea ni utimilifu wa kile Mungu alifanya. Pendo tulilopokea ni utimilifu wa kile Mungu alifanya. Pendo haliongezeki. Mwamini ndio anazidi katika pendo. Nafikiri hizi ni point unahitaji kuziandika. Maana ukijikuta kwenye maombi umeshaanza. Baba, ninaomba upendo wangu kajae ndani yako. Hakuna upendo wa Mungu, upendo wa Mungu hauongezeki. Wewe ndio unaongezeka katika pendo la Mungu. Nasema hivi. Pendo tulilopokea ni utimilifu wa kile Mungu alifanya. So pendo haliongezeki. Mwamini ndio anazidi ama anaongezeka katika pendo. Pendo haliongezeki. Mwamini ndiye anayezidi katika pendo la Mungu. So si swala la kumwambia Mungu, naomba nimepungukiwa upendo wako, naomba unisitishie upendo. Wewe utakuwa unaomba maombi ambayo hautapata majibu. Wewe ndio unahitaji kuzidi katika pendo. Utazidi katika pendo kwa kuendelea kudumu katika neno la Bwana. Pendo haliongezeki, mwamini ndiyo anazidi ama anayeongezeka katika pendo. So ni katika hekima. Tunaongezekaje katika pendo ama tunazidi kivipi? Yaani huwa tunazidi ije katika pendo? Ni katika hekima na ufahamu wote ndani yetu ama katika Kristo Yesu. So ufahamu na hekima ni katika sisi kuongezeka katika pendo lake. Ufahamu na hekima ama hekima na ufahamu ni sisi kuongezeka katika pendo lake. Hiyo mic ifungwe, unaweza izima hiyo. So mwamini yeyote asipokuwa na maarifa ya kweli hawezi kuzidi katika pendo. Hiyo unaweza andika hiyo, andika hiyo. Mwamini yeyote asipokuwa na maarifa ya kweli hawezi akazidi katika pendo. Na huwa anasema kwamba ukiona nimekuacha nyuma ni vyema kusema kwamba rudia, kuliko kuacha kuandika kwa sababu nimesema kwa haraka na nikapita pale. Vyema kusema rudia maana sijaandika. Mwamini yeyote asipokuwa na maarifa ya kweli hawezi akazidi katika pendo. So iko wazi kwamba kila mwamini anahitaji kuwa na maarifa ya kweli kuhusu neno la Mungu ama kuhusu Bwana Yesu Kristo. Ndio sababu kama taifa mambo hayaendi vizuri kwenye taifa, si swala la kuombea taifa, ni swala la kufundisha. Nimesema mwamini yeyote asipokuwa na maarifa ya kweli hawezi akazidi katika pendo. Hawezi akazidi katika pendo. Maanake hata ukitaka jamii watu waishi vizuri katika kuelewana, watu wanahitaji kufundishwa nini? Neno la Mungu. So mwamini anafaa ambiwa apende Mungu? Mwamini hafai kuambiwa apende Mungu.
Akifundishwa kuhusu Bwana Yesu Kristo na awe na maarifa kumhusu yeye, tayari automatically ataona uhalisia wa Mungu ndani yake. Maana wewe tayari umeshampenda Mungu wakati ambapo uliamini kwa kila ambacho alikwisha fanya. Ulishadhihirisha upendo kwake. Basi 11 amesemaje? Hali mumejazwa matunda ya haki. So mwamini anaweza akasalisha matunda ya haki. Mwamini anaweza akasalisha matunda ya haki. Anasema hali mumejazwa matunda ya haki kwa njia, so mnachaswaje matunda ya haki? Ni kwa njia ya Yesu Kristo, kwa utukufu na sifa ya Mungu. So huwezi ukazaa matunda kama humjui Kristo. Unahitaji kuwa na elimu zaidi kumhusu Kristo. Kristo ni shule ambayo ni refu, inaweza fundishwa miaka na miaka na miaka mpaka utoke mwilini. Kristo ni shule kubwa sana. Kristo ni shule kabisa. Ukija kesho nitakufundisha Kristo, nitatumia njia nyingine, lakini ujumbe ni ule ule. So tunazaa matunda. So atimo unapoendelea kuwa na maarifa ama na ufahamu kumhusu Yesu Kristo, hivyo ndivyo na wewe utakavyozaa matunda. Lakini kama hujui, ufahamu wako humjui Kristo, siku zote utakuwa ukimtukana tu. Bila ni muuaji, bila ameleta majaribu kwako. Ndio mtu awe katika pendo, lazima awe katika hekima na ufahamu. Ndio mtu awe katika pendo, lazima awe katika hekima na ufahamu na maarifa katika neno la Mungu. Ndio mtu awe katika pendo. Ninapozungumzia ndio mtu awe katika pendo, si pendo lako wewe na Mungu, ni pendo lako na waamini wenzako. Ndio mtu awe katika pendo, lazima awe katika hekima na ufahamu na maarifa katika neno la Mungu. So ukiambia watu kanisani ama ukiambia pendaneni, by the way, tunaendelea kujifunza. Kuambia watu ya kwamba mpendane ni kama unafanya tu kazi bure. Maana ukiwafundisha Kristo na wawe na kina katika ufahamu, wawe na kina katika hekima na ufahamu na maarifa katika neno la Mungu, automatically watafanyaje? Watapenda wenzao. Unaona kanisa la kwanza la mitume, mtu hakuwa na shida kwenda kuuza shamba lake kwa ajili ya kuleta hela kanisani kusaidia waamini wenzake. Hakuwa na shida kwa sababu walikuwa wanatawaliwa na nini? Na pendo la Mungu. Kanisa ni kanisa la Makedonia lile ambalo lilikuwa na umaskini wa vitu, lakini walitoa zaidi kuliko hata umaskini wao. Kwani unafikiri walikuwa wanamtolea Mungu ama wanatolea waamini wenzao mahitaji yao yafanye nini? Yafikiwe. Mtu asiyesiti katika pendo anahesabu sasa kama nitamsaidia nafika mahali achanjaruka tena. Ndio sababu yeye tangu tuanze huduma Matthew, kuna watu walikuwa wanakuja kwa huduma kweli, unasaidia mtu anapotea. Lakini kuna wakati mwingine tafuta mwenye wa kushare na yeye. Maana mwingine ukimwambia anakuambia hata wakati mwingine sasa usifanyange hivyo. Hiyo ni asili yangu, hata ukija tu ukitaka kama nacho nitakupatia. Kama utafika mahali uponyoke pia ni sawa. Mimi nilikusaidia because ni asili katika ndani yangu. Sasa nikikusaidia siumii, hata ukienda sitaumia kwa sababu nilikusaidia kutoka ndani yangu, maana ni asili yangu. Haleluya. Lakini mtu anakuambia hapana, watu wengine si wa kusaidia. Ndio sababu wangapi tumetembelea kwenye huduma. Mtu anakuja akiwa mgeni, anatatiza, tunaenda kwake, lakini anatafika mahali aende, lakini utasikia kunungunika. Ukisikia mtu ananungunika anasema sasa tunahitaji kuchanjaruka. Mtu akija lazima apewe time, lazima sio afanyeje, maanake pendo la Mungu yani haujachitiisha katika hekima na ufahamu na maarifa katika neno la Mungu. Wakati ambapo mwana wa Mungu anasaidia mtu, anamsaidia kwa sababu ni asili aliyoipokea kwa baba yake. Mungu alipokuwa anamtoa mwanawe Kwani hakujua kwamba kuna wale watamkataa? So angeanza kuona kwamba anyway, hata nikitoa kuna wale baadaye tu watanikataa, baada nitatoa lakini watatupa mateke. Angeanza kuangalia hayo, angefanyaje? Na yeye alijua vizuri kwamba sio wote wataamini kwa kile nimekifanya, lakini alitoa. Haleluya, alitoa.
Amen.
Waefeso 3:4. Waefeso 3:4. Huwa tunasoma vipengele vingi ndio vinatusaidia kuelewa maandiko. Waefeso 3:4 inasemaje?
Inasema, kwa hayo
Kwa hayo,
muyasomapo.
anaposema kwa hayo muyasomapo, si suala tu la kusoma, ni suala la kuweka umakini kwa kila ambacho kinafundishwa, ni kuweka makini katika neno la Bwana. Maana kuna wengine hawajui kusoma. Kweli si kweli? Si ni kweli?
Kweli.
So Paulo kama alimaanisha kwamba, hebu tuseme hivi, Paulo kama alimaanisha kwa hayo muyasomapo, so na wale ambao hawajui kusoma watasema Paulo umetutenga bwana, mimi sijui kusoma. Lengo kuu la Paulo kwamba ni kuweka makini kwa kinachosomwa. So unaweza kuwa hujui kusoma lakini mwingine anasoma na anafundisha. Weka makini, weka makini, usikivu wako uweke kwa umakini kabisa kupokea hicho ambacho kinafundishwa. So anasema aje? Kwa hayo myasomapo mtaweza kuutambua ufahamu wangu katika siri yake Kristo. So katika siri yake Kristo, ukienda hapo mbele anasema siri hiyo hawakujulishwa wanadamu katika visasi vingi, katika visasi vingine, kama walivyofunuliwa mitume wake watakatifu. Kumbe mitume watakatifu wewe na manabii zamani hizi, zamani hizi katika roho. So anasema muyasomapo, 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 muyasomapo. Manake kwa kujifunza tunakuwa na ufahamu. Maana anaposema muyasomapo, manake tunapojifunza neno la Mungu ndio tutakuwa na ufahamu katika neno la Mungu. Wacha nisome hapo nileta sentensi vizuri. Anasema kwa hayo muyasomapo. Tunaweza tukasema kwa hayo, yani tunapojifunza ndio tutafanya nini? Ndio tutaweza kuutambua ufahamu ambao Paulo ameuzungumzia hapa, ambao huo ufahamu ni katika Kristo Yesu. Tunapojifunza neno la Mungu ndio tunapata ufahamu kumuhusu nani? Yesu Kristo. Biblia yote kutoka Mwanzo mpaka Ufunuo wa Yohana, ujumbe tu ni moja, unazungumzia nani? Yesu Kristo. Nje ya hapo hakuna ujumbe. So hatuwezi tukachukua Biblia tukaitumia kufundisha biashara, business. Hatuwezi tukachukua Biblia tukaanza kufundishia siasa. Ujumbe una kitu kimoja peke yake, kutoka Genesis mpaka Revelation ni mtu mmoja anayezungumziwa pale, Yesu Kristo. Yesu peke yake. So ukisoma Biblia na ukose kumuona Kristo, bado haujasoma Biblia. Unahitaji kusoma tena. Jifunze Biblia. So tunapojifunza ndio tunapata ufahamu kuhusu Yesu Kristo. Hii kwa kila alichokifanya kwa ajili yetu, kwa ajili ya ulimwengu, kwa ajili ya wanadamu. So kwa kujifunza tunakuwa na ufahamu. Mwamini ambaye anakuwa katika maarifa, mwamini ambaye anakuwa katika maarifa, huyo ndiye utakayemwombea aweze kuzidi sana katika pendo la Mungu. Hiyo andika hiyo point. Nasema mwamini ambaye anakuwa katika maarifa, anakuwa, yani ukuaji, anakuwa katika maarifa, huyo unamwombea ili aweze kuzidi sana katika pendo la Mungu.
Mwamini ambaye anakuwa katika maarifa ya Mungu, unamwombea aweze kuzidi sana katika pendo la Mungu. Manake unapomwombea azidi sana kukua katika pendo la Mungu, manake atadhihirisha matunda. Atadhihirisha matunda ndani yake. Atadhihirisha matunda kwa wengine ama kwa watu wengine. Haki sio jambo unatakiwa kutenda. Mwamini ameumbwa katika namna ya haki, ni asili yake, ni state. Nasema haki sio jambo unatakiwa kutenda. Haki si jambo. Haki sio jambo unatakiwa kutenda. Kwa sababu mwamini ameumbiwa katika namna ya haki, ni asili yake, ni state. So haki si jambo ambalo unahitaji kulitenda. Maana mtu anakuambia ukifanya mema sasa ndio wanahesabu kwamba unafanya haki. Na wakati utakosa kufanya mema wanasema kwamba wewe ni mwenye dhambi. Haki si jambo unahitaji kulitenda, ni jambo tayari umelipokea, ni asili yako. Ni asili, umeumbiwa katika haki na utakatifu wa kweli. Matunda ya haki ni matokeo ya kile Mungu amekuumba au amekufanya wewe ndani. Nasema matunda ya haki ni matokeo. Matunda ya haki ni matokeo ya kile Mungu amekuumba au amekufanya wewe ndani. Matunda ya haki ni matokeo ya kile Mungu amekuumba au amekufanya wewe ndani. Kinakuwa ndani, manake unahitaji kufaa. Kinakuwa ndani, ni kufaa tu, utafaa. Faeni utu mpya. Matunda ya haki ni matokeo ya kile Mungu amekuumba au amekufanya wewe ndani. So kinakuwa ndani yako. Unahitaji kufanya nini? Faeni utu mpya. Maanake ni kitu ambacho unahitaji kukifaa, unacho tayari. Mwamini ambaye anaishi kinyume na utu mpya, maana yake anaishi katika utu wa zamani. Andika hiyo. Mwamini ambaye anaishi kinyume na utu mpya, maana yake anaishi katika utu wa zamani. Mwamini ambaye anaishi kinyume na utu mpya, maana yake anaishi katika utu wa zamani. Hata uchoyo ni utu wa zamani. Uongo ni utu wa zamani. Wivu ni utu wa zamani. Ni utu wa zamani. Yaani vitu ambavyo ni matunda ambayo yalikuwa ya utu wa zamani, state. So mwamini ambaye anaishi kinyume na utu mpya, maana yake anaishi katika utu wa zamani. Utu mpya una udhihirishaje? Ni kwa kufaa. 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 Unaufaa. Unaufaa. Utu mpya una udhihirishaje? Ni kwa kufaa. Ni kwa kufaa. Wafilipi 1:10. Wafilipi 1:10. Anasema mpate kuyakubali yaliyo mema. Nataka uelewe kuna yaliyo mema. Kuna yaliyo mema ili mpate kuwa na mioyo safi bila kosa mpaka siku ya Kristo. Maanake nini? Mtu anayekuwa na hekima au ufahamu uyakubali yaliyo mema. Mtu anayekuwa na ufahamu au hekima au ufahamu huyakubali yaliyo mema. So kusiti, naendelesha, mtu anayekuwa na hekima au ufahamu anayakubali yaliyo mema. Unajua kuna kitu nataka unielewe, anasema hivi, mpate kuyakubali yaliyo mema. Mwamini anaweza asikubali yaliyo mema, licha kuwa tayari hayo mema yako ndani yake, anaweza akakosa kuyadhihirisha kwa wengine waweze kuona hayo mema ya Mungu ndani yake. Kukosa kuyadhihirisha maana yake huyataki, hujakubaliana naye, unataka kudhihirisha ya utu wa kale, ya utu wa kale. So mtu anayekuwa na hekima na au fahamu kuyakubali yaliyo mema. Maanake kusiti katika pendo la Mungu ni kuyakubali yaliyo mema. Kusiti katika pendo la Mungu ni kuyakubali yaliyo mema. Na hiyo ndiyo namna ya kuvaa utu mpya. Wow. Narudia hiyo sentensi. Narudia tena. Kusiti katika pendo, nafikia mahali nimetokea nimezungumza kuhusu kwamba pendo la Mungu haliongezeki, bali ni sisi tunayemwamini ndio anasiti katika pendo la Mungu. So anasiticha katika pendo la Mungu. Ndio sababu nazungumza hiyo kwamba kusiti katika pendo la Mungu ni kuyakubali yaliyo mema. Ni kuyakubali. Ni kuyakubali yaliyo mema. Na hivyo ndiyo namna ya kuvaa utu mpya. Hiyo ndiyo namna ya kuvaa nini? Utu mpya. Mtu anafaaje utu mpya? Ni kusiti nini? Mtu anafaaje utu mpya? Ni kuyakubali yaliyo mema. Kuyakubali yaliyo mema ndiyo kuvaa utu mpya. Kuvaa utu mpya manake ni kuyakubali yaliyo mema. Amesema mahali kwamba mioyo safi. Amesema kwamba amesema ili mpate kuwa na mioyo safi. Mioyo safi hazungumzii kwa namna ya roho. Mioyo safi hazungumzii kwa namna ya roho. Kama wewe ni wapo unaelewa roho, roho, nafsi na mwili. So anaposema kwamba mioyo safi hazungumzii kwa namna ya roho, anazungumzia kwa namna ya nia, mind. Mind, kwenye nia yako, kwenye nafsi yako. Huko ndio kunahitaji mageuzi. Nimeshinda nikisema hivyo. Wakati unaamini Injili, anayekusanya Roho Mtakatifu. So roho yako inaungana na nini? Na roho ya Mungu. Maanake roho yako inakuwa imeumbwa, ni kiumbe kipya. Lakini nia ambayo ni nafsi, hiyo bado inakuwa imepepa ulimwengu. Sasa ukiruhusu nafsi kukuongoza, yatakayotokea kwenye mwili wako ni yale ambayo hayapendezi watu. Lakini ukiruhusu roho itawale, nafsi jitiishe katika roho, alafu mwili ujitiishe kutokea kwa nafsi, manake kwa kila nafsi imetoa kwenye roho, kila kitakachoonekana nje kitakuwa ni matunda na utukufu mbele za Bwana. Haleluya. So watu wengi wameruhusu nafsi kutawala. Nafsi ikitawala, unakuwa umeingia kutenda dhambi. Maana utakuwa unafanya vitu nje na asili ambayo tayari umeipokea katika Kristo. So unahitaji kufanya nini? Dumu katika neno ili roho ichukue namba 1. Ndio sababu naomba roho nisaidie, na huku roho umemweka nyuma, atakusaidiaje? So mioyo safi asungumzii kwa namna ya roho, bali ni kwa namna ya nia ambaye ni mind. Ukijazwa na pendo, ukijazwa na pendo, ukijazwa na pendo, dhamira yako inakuwa safi. Ukijazwa na pendo la Mungu ndani yako, maanake pendo la Mungu likijaa kwenye mind, dhamira yako itakuwa safi.
Ukijazwa na pendo, dhamira yako inakuwa safi.